So Harmonize anataka kuonana na Mzee Makosa, mzee ambaye amepata umaarufu mkubwa sana baada ya kufanya interview yake ya kwanza na Stanislaus Lambert ambaye sasa hivi anatangaza Bongo FM. Na baada ya hapo Diamond Platnumz akaiona hiyo interview baada ya muda kupita, akasema kwamba anataka kukutana na Mzee Makosa, and Diamond baada ya kukutana naye akamsaidia shilingi milioni 10. Milioni 10 ambayo mzee akasema ataenda kuipeleka kwenye jamii, akapande miti huko kwao Iringa na kuisaidia jamii yake. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Juma Aweso amesema anaweza pia kwenda kumsaidia kuchimba kisima na vitu vingine vingi sana ambavyo mzee so far ameweza kuvipata kama msaada kwa watu na wadau mbalimbali ambao wameguswa na interview yake. So Harmonize naye ameposti kipande cha interview hii ambayo Mzee Makosa ameifanya tena baada ya kuja Dar kukutana na Diamond, baadaye akaenda Bongo FM kuhojiwa. So ameweka kipande cha interview hii na kuandika, naomba kuonana na huyu mzee tafadhali. Hapo kwenye walikuwepo wenye mizigo pamenistua, nina la kujifunza, alafu kweli wanaondokaga na mizigo yao. Hii ni, I mean, hiki kipande kilikuwa na title ambayo inasomeka kwamba nilikuwa napenda wanawake wenye mizigo, Mzee Makosa. So hii ni kauli ambayo Mzee Makosa ameiongea kupitia interview ambayo ameifanya pale Bongo FM, na moja ya vitu ambavyo aliweka wazi kwamba vilimrudisha nyuma na kufanya afilisike kutoka kuwa tajiri na kuwa mtu ambaye fukara ni wanawake pia aliwataja. Na anasema alikuwa anapenda wanawake wenye mizigo. So Harmonize na mizigo unafahamu ni kama maji na samaki. Na yeye hapa anasema kwamba ana shida ya kuonana na huyu mzee, ajue mzee alifelishwa vipi na wanawake wenye mizigo, kwa sababu hiki ndio kipindi ambacho Harmonize pia anakipitia na mafanikio makubwa, kwa maana ya kwamba ana hela na maisha yake, lakini pia wanawake imekuwa ni sehemu ya maisha yake na ni wanawake wenye mizigo ambao yeye anawazimia ama anawapenda sana. So inawezekana pia wakamrudisha nyuma, akajikuta na yeye siku moja amekuja kuwa kama Mzee Makosa. Ndio maana anataka kukutana na Mzee Makosa aweze kujifunza. Mimi naitwa Chris Favors, niko na Esco Donald pamoja na Jacob. Hii hapa ni recap. Inakuwaje wazee?
Kama kawa tuko njema kabisa, tuko salama.
Vizuri eh? Sawa. So Mzee Makosa amekuwa maarufu sasa hivi. Nafikiri kwa watu wote ambao wanafuatilia mitandao na media kwa ujumla, sura yake sio ngeni tena kwenye macho yao, au sio?
Kabisa.
Lakini Harmonize, wakati ambapo watu wengine wanaangalia engo ya kumsaidia, Harmonize yeye ni kama anaomba msaada kwa mzee kwa sababu ya apate ushauri, mzee alifeli vipi, alifeli wapi?
Yeah.
Kwa sababu ndo kipindi ambacho sasa hivi Harmonize anakipitia. Yeye ni kijana, ana hela na amekuwa ni mtu ambaye anawaspoil sana wanawake zake. Kumbuka kipindi cha Kajala, masuala ya marange, Kajala 1 and 2, Kajala 1 sijui ni 2 iliondoka, Kajala aliondoka nayo. So unaona namna ambavyo amekuwa akitumia pesa pia kuwafurahisha wanawake zake, na especially wenye mizigo ambao ndio anawazimia. So hapa anataka kushauriwa na mzee. Mzee alikosea wapi mpaka akafelishwa na hawa wanawake?
Ya, ni kweli. Unajua kwenye anasema katika mapito ya kila binadamu kuna sehemu mtu unateleza na unajua kwamba kipi ambacho kilisababisha wewe kuteleza. Kabla sija zungumza kile ambacho Harmonize amekizungumza, Jacob, ungeitafuta ile video ambayo mzee anaongea kuhusu masuala ya mizigo. Japokuwa Chris amesoma caption, lakini tukisikia pia sauti ya mzee pale watu wanaweza kuelewa zaidi kile ambacho mzee wetu amekizungumza. Lakini kwanza nimpongeze Diamond kwa kile ambacho amekifanya kumpa mzee milioni 10. Ni kitu kizuri sana. Wanasema kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Yeah.
Mzee alikuwa na pesa zamani, lakini kwa bahati mbaya akaja akafilisika. Alikuwa ni tajiri, lakini akaja akafilisika, na ametaja sababu nyingi ambazo zilipelekea yeye kufanyaje kufulia. Lakini sasa hivi tunaona interview ile ya zamani sana ambayo alifanya na Lambert ni ya muda mrefu kweli kweli, lakini Simba ameiona, amemuita, amempa pesa. Na Harmonize pia kile ambacho mzee amekizungumza, ametamani waonane, labda kuna mengi angependa kujifunza kwa mzee. Naamini pia Harmonize hawezi kumwacha mzee hivi hivi.
Kwa hivyo huyu ni mke wangu na ndio anayelea kabisa maisha ya Makosa. Tunaye miaka 30. Kama ni kuchukizana, tumechukizana we, kupatana tumepatana we. Kwa hivyo kabaki yeye, walikuwepo wenye mizigo mizigo.
Kabaki yeye. Oh, eh.
Namna gani pale?
Sasa hela zilipokauka,
Eh.
Mizigo ikaondoka.
mtu ana mzigo wake, wewe Umekauka.
Eh.
Umekauka. Ukisikiza hapo kuna somo kubwa sana ujue. Mzee anasema yuko na mkewe wana zaidi ya miaka 30 eh?
Yeah.
Ipo naye. Lakini wakati mzee yuko vizuri walikuwepo wenye mizigo.
Wenye mizigo.
Mizigo mizigo, unajua.
Umeona? Mizigo mizigo, yani nyama ni nyingi, ni nyama nyama
Yeah. Nyama supu, kuku nusu, paja buku, huku huku.
huku huku, nyama nusu paja huku buku buku huku huku, au sio?
Yeah.
Lakini baada ya pesa kuondoka, mwisho wa siku ile mizigo yote
Mazigo yakaondoka.
Ikakimbia.
kakimbia. Ndio ninavyosema kwa Harmonize. Harmonize waga anapenda wanawake wenye nyama nyingi, na waga akipenda ni mtu ambaye hafichi hisia zake. Anaonyesha na atampa mwanamke kile ambacho anakitaka chochote. Na tumeshuhudia vitu vingi sana ambavyo Konde amefanya, lakini wakizinguana ile mizigo inafanyeje? Inaondoka. Kwa hiyo labda anataka kuchukua tips, kujifunza na vitu kama hivyo.
Tips. Unajua mimi kwa upande wangu nimevutiwa na Mzee Makosa kuamua kushare story yake, lakini licha kwamba alifanya makosa, yani unajua ulikuwa na pesa umezitumia vile ambavyo uliweza ama vile ambavyo ulitamani, alafu umekuja kufilisika na umeamua kushare your story, alafu bado watu wakawa na mwitikio ama kugusu naye mpaka kukusaidia. Kwenye hiki ambacho hata Harmonize ameweza kukigusia, yani kwamba anataka maybe kujifunza kitu kupitia huyu mzee, si ndio? Amesema kutokana na kwamba alikuwa anapenda watu wenye mizigo na nini, lakini baada ya fedha kuondoka nao kama ondoka. Wanasemaga kwenye maisha sisi wanaume, unajua tunaendeshwa na mambo mengi sana. Unaweza kuwa na mwanamke kwenye mahusiano akawa aina hizi mbili, kati ya hizi akawa kwenye aina moja. Mwanamke akakupenda wewe ama akakupenda kutokana na wewe ambavyo unamfanyia. Yeye unajua kuna yeah, yani kutokana na kwamba maybe you pay bills, your rent,
Akakupenda kwa vitu vyako.
Na ndio wengi wako hivyo, ndio wengi muda huu wako hivyo.
everything ambazo unahitaji, unavyomspoil na nini na nini. Lakini kuna yule mwanamke mwingine ambaye anakupenda wewe kama wewe. So kwa Mzee Makosa naweza nikasema kwa mifano hii miwili, mkewe ambaye yupo naye zaidi ya miaka 30, huyo alimpenda Mzee Makosa. Lakini ile mizigo mizigo ambayo ilikuja, ile mizigo ilikuwepo kwa sababu namna ambavyo alikuwa anawaspoil na nini na kile kitu ambacho alikuwa anawafanyia.
Ilipenda alivyo navyo.
So ni love ambayo zipo katika migawanyiko miwili, na ndivyo vitu ambavyo pia vina apply katika maisha kila mmoja. So ndicho ambacho nimekiona pia kwa Mzee Makosa, lakini pia kuna watu wengi tu ambao mambo kama haya yanawakuta.
Yeah, I feel like unajua anachokiongea Mzee Makosa kinafanya pia tutambue kutokana na experience ambazo tunaona pia kama sio kwetu kwa watu pia.
Kwanza hapo niwaulize nyie. Kuna mtu yoyote amewahi kuexperience hii kitu kuwa kwenye mahusiano na mtu afu then ukaja kugundua sio kwamba alikuwa na upendo na wewe, maybe ulikuwa unampush kwenye namna yoyote ile kimaisha, and that's why alikuwa na wewe.
Mimi hapana.
Upande wa Esco?
Mimi hapana. Mimi sija experience hiyo.
Yani
Yaani kwamba wewe na mwanamke ambaye unajua gundua baadaye labda alikuwa na mapenzi na wewe, ila kwa sababu maybe ulikuwa unamlipia kodi, unamspoil, vitu kama hivyo. Usha experience hiyo kitu?
Hapana. Wewe unasema hapana.
Hapana. Hapana. Sija experience hiyo kitu. Lakini nasemaje?
Ushafanya uchunguzi?
No, sasa nazungumzia kutokana na maisha yangu. Yaani sijawahi kukutana na mtu wa hivyo ambaye baadaye nilikuja kugundua kwamba hana mapenzi na mimi, ila labda amependa kwa sababu nilikuwa nampa treatment fulani, vitu kama hivyo.
Yeah.
So, nachokisema ni kwamba unajua generation ya sasa hivi asilimia kubwa, sio wote, asilimia kubwa mapenzi yako hivyo. Unaelewa?
Yeah.
Ukikutana hata na marafiki, sisi tuna marafiki tunakutana nao, tunakaa nao. Lakini pia kuna watoto wa kike ambao wengine unaona pia sometimes wanaongea kama sio mitandaoni ama mnakutana wanazungumza.
Kabisa.
Inakupatia picha ya kuelewa kwamba wanayapima mapenzi kwa njia gani.
Kwa njia gani?
Mapenzi kwao ni asilimia kubwa. Mwanaume wewe unaweza kumnunulia, I mean kumtake care ya kila kitu chake.
Kabisa kabisa, yeah.
Kuna wengi waga anasema ukimtongoza mwanamke wa kibongo leo hii, kesho kodi imeisha, gesi nyumbani imeisha, baba anaumwa, nataka kwenda kusuka, matatizo mengi.
Vocha, mambo mengi.
So jiulize mjomba kamesha.
Mjomba kameza shoka. Kameza shoka. Mjomba kameza shoka huku.
So jiulize kipindi chote ambacho alikuwa hayuko na wewe alikuwa anaishije, na umemkuta anapendeza, yuko vizuri tu, na alikuwa anamhudumia. So ndo hapo unajikuta wengi wana chain ya wanaume wengi ambaye huyu kuna dada moja niona mmoja aliandika akasema kwamba nyinyi mnajiuliza kwa nini mwanamke anakuta mtoto wa kike labda mtoto mdogo tu, hana hela, hana kazi, lakini ana maisha mazuri.
Anaisha mazuri, anavaa vizuri, ana simu kali.
Amepanga chain ya wanaume hata 15. Yupo ambaye wote anaweza akatumia message ya kuomba vocha kwa wakati mmoja.
Kabisa.
Kwa hiyo ukitumia vocha, na sijui kama mwanaume uweze ukatuma 500 ama 1000, utajitutumua mzee unatuma hata 10,000, si ndio? Kwa mfano. Wapo wengine wanatuma mpaka 50,000. Akipiga hesabu wanaume 15 ambao wameomba bando, Ni 150,000 kama wote wakatuma 10,000 10,000.
Kwa siku.
150,000 kwa siku moja. Kesho atasema sijala. Ile ni message ambayo itatumwa kwa wanaume wote.
Hiyo amemark, anaiandika hapa na mark tu namba pale.
Ehe.
Brrr.
Siku nyingine atakwambia wana mchezo wa kusuka labda kila mwezi, sijui kila wiki, sijui kila mwezi, I don't know. Ile hela ya kusuka ni kwa watu wote. Wanaume hao wote wanamlipia kodi da mwanamke huyu mmoja.
Mmoja.
Kodi ya da labda haraka haraka unaweza kuambia chumba 200,000 kwa mwezi. Sasa yeye ana uhakika kukusanya hizi hela kutoka kwa hawa wanaume zaidi ya 15 ambao pengine amewapanga kwenye mikoa tofauti. Ushanifahamu vizuri? So unakuja kukuta kwamba asilimia kubwa ya watoto wengi wa kike wa sasa hivi wakishaanza kuishi maisha kama hayo, mtu kama huyo usije ukategemea kuna siku anaweza kaingia kwenye ndoa eti akatulia na mtu mmoja akampenda ile. Hata akiingia kwenye ndoa bado atakuwa na wanaume wengine ambao anahisi wanamtimizia vile ambavyo mwanaume wake hawezi kuvitimiza, au sio?
Mimi kuna hii kauli nimewahi kuisikia mahala nilikuwa nimeketi, watu walikuwa kama wanafanya mjadala, yani urembo afu na washikaji, ni washikaji watu ambao wamezoeana. Mdada mmoja akasema, mimi kwa sasa hivi siwezi nikaa kwenye mahusiano na mwanaume ambaye anajitafuta.
Okay.
Yani nahitaji niwe na mwanaume ambaye tayari ana uwezo, anaweza kanisaidia kwenye mambo yangu. Yani alisema mimi sawa, najitegemea, nafanya biashara, nina sehemu ambayo ninakaa nzuri na nina push kila kitu, lakini siwezi nikasema pia natakiwa niwe na mwanaume ambaye anafanya vitu fulani ambavyo yani bado anajipush sana. Nataka mtu ambaye ana uhakika, ana gari, ana yeah, yani kwamba ikitokea kuna suala fulani mimi alipo sawa, nikimgusa kidogo tu, hamna haja kusema nipe muda sijui au anze kuniambia kwa nini kunitaarifu mapema ama unahitaji kwa wakati gani.
Ashajipata.
Yani kitendo cha kusema okay, kwenye namba gani, nikutumie benki au nikutumie kwenye simu.
Yeah.
So ulikuwa unazungumzia ile swala la namna ambavyo kwa sasa hivi kwenye mahusiano, namna ambavyo watu wanatengeneza pesa ama sehemu ambavyo watoto wa kike wanajikimu. Mimi kwa experience mimi kwa experience yangu ambayo nimekuja kuiona ni kuwa kwa sasa hivi ndio tupo kwenye mfumo, yani tukubali tukatae.
Mapenzi yamekuwa kama ni ajira sasa hivi.
Kwa maana gani? Zamani ilikuwa mtoto wa kike ni mtu ambaye anatakiwa kusoma, atakaa nyumbani and then kuna mtu atakuja kumpenda, ataenda kujitambulisha, wataanza mahusiano, ataenda kujitambulisha. Wewe kama mwanaume utamtoa nyumbani then utamleta kwako.
Utamuoa.
Lakini kwa sasa hivi hatupo kwenye mfumo. Mfumo wa sasa hivi mtoto wa kike kuna namna mazingira ambavyo yanamruhusu pakubwa sana. Ataenda chuo, atapanga, akitoka hapo atatafuta kazi, ama kuna namna fulani hivi atahama mkoa fulani kujitafuta, atapanga, si ndio? Ataanza kutafuta maisha. Mwanamke kama huyu, ukija mwanaume wewe ambaye unataka kuanza naye mahusiano, akisema lolote basi ufahamu kabisa hii ndio system iliyopo sasa hivi. Yaani hata kama akisema mimi gesi imekata ama siku na kitu fulani unaweza kunisaidia, ni kutokana kwamba ndo tupo hivi. Yaani huyu ni mtu ambaye yupo ana maisha yake ama naye pia anatafuta, sio mwanamke ambaye yupo nyumbani kwao ambaye utamwambia kwamba Jumapili unaweza kuwa na nafasi tukatoka, au atakwambia nahitaji nikupatie, wewe utamwambia unahitaji zawadi gani, nimpelekee gauni, si nimnunulie marashi na nini.
Yeah.
Tumekwisha kutoka huko. Yaani tupo katika mfumo ambao you need to spend money.
Yeah, yani kama una hela mzee, basi kuna watoto wa kike inabidi kidogo usiwafikirie kwenye akili yako.
Yeah. Ni hatari kwa afya. Sasa na hapo, yeah, na hapo real love pia inatoweka.
Haipo, haipo.
Unajua
Hauwezi ukaipata real love.
Haipo.
mimi nimefikiria wakati mnaongea hapa nimewaza mbali sana.
Yeah.
Sasa hivi inafikirisha na inaogopesha kwa sababu kumpata mtu ambaye labda atakupenda wewe kama wewe ni changamoto sana.
Yeah.
Kwa mfano labda kijana wa rika letu ambaye anapambana, unaelewa, hajaoa bado au yuko single kwa muda mrefu, anapambana kutafuta pesa, akaja akapata pesa yeye mwenyewe bila kuwa na mwanamke yoyote, na kuwa na wasiwasi mwanamke ambaye atakuwa naye baada ya kuwa na pesa.
Yeah. Yep.
Yaani utamjua nani ambaye pengine amekuja kwako kwa mapenzi. Asilimia kubwa ya watu ambao wana fedha, vijana, wanakuwa na wanawake ambao wamefata mali kwa hao wanaume.
Yeah.
Yaani kupata mtu ambaye labda atakuja kwako moja kwa moja kukupenda kama jinsi ulivyo ni changamoto sana.
Yaani yule ambao uko naye labda from the scratch ama unajitafuta mpaka yo.
Labda ambaye utafight naye labda let's say since unasoma huko, labda umeona mpo wote washikaji, mmeanza kuwa kwenye mahusiano, una chumba kimoja, godoro kama mbavu za mbwa, kama ulimi godoro, mnaanza wote mnaishi maisha ya kawaida, chumba kimoja, baadaye chumba na sebule, baadaye nyumba nzima, baadaye mnajenga, umeona biashara.
Yeah.
Yule ambaye umeanza naye muda mrefu, yule kweli utagundua ni ana mapenzi na wewe. Lakini mtu ambaye atakuja kwenye mafanikio, Yaani huo ni ushauri mkubwa sana kwa wanaume.
Ukigusa tu hivyo. Yaani mtoto wa kike anaweza akaa kwenye mahusiano alafu ukaja na range, yani range alafu kishusha tu kioo, ukigusa oh.
Ukamchomoa yani.
Mbona anampunguza mwanae kwanza mdogo.
Yeah, ndio maana kwa mzee wetu Wai amesema kwamba wakati ana fedha walikuja watu wengi sana.
Afu yeye ni kimbaumbao yani.
Umeona?
Unajua alivyokuwa anaongea ni kama sio kama ni mwanaume ambaye handsome anavutia na nini, unaelewa?
No.
Yeah.
Lakini mizigo ikawa inapagaa.
Yeah, kwa sababu alikuwa na nini? Ana njuruku, ana
Ana kisu.
Yeah, it's all about money.
beregwa, ana fedha. Sasa watu hawaangalii kwamba wewe unafananaje. Umeona? Kikubwa pesa ipo, unaitoa kwa mwanamke, unakidhi mahitaji yake. Mimi namuogopa sana mwanamke ambaye anakuja kwangu baada ya kuwa mtu fulani kufata kitu.
Na baada ya kuwa mtu fulani wewe.
Unajua mwisho wa siku anasema ndio hivyo. Kwa watu, kila mtu mwenye kwenye imani yake aamini kwa kile ambacho anakiamini. Lakini ukifuatilia kweli unaweza ukashindwa hata kuoa.
Yeah.
Kwa sababu gani? Sasa hivi mtu anakuona hapa, si ndio? Labda anavutiwa na wewe kwa sababu amekuona hapa. Inawezekana kweli na mapenzi ya kweli, yani ya dhati kabisa ile ile, umeona?
Kabisa.
Lakini tayari kwamba kuna ile imani ya kwamba mtu hata kama akija kwangu inaweza ikawa mapenzi ama kuna vitu labda katamani, ushanielewa? Na sio mapenzi.
Anavihitaji tu.
Siku hiyo vitu vikiondoka na mapenzi yameisha. Ile hofu ambayo inatengenezwa kwa wanaume na kwa wanawake pia, nafikiri ndio inafanya watu wengi wanaingia kwenye mahusiano wakiwa wameingia, ni kila mtu ametengeneza defensing mechanism kwamba huyu, yani una mashaka umwamini mwenzako kwamba like yuko real kweli kwangu mimi, ushanifahamu vizuri.
Inakata.
Asilimia kubwa umetolea mfano mzuri sana. Wengi ambao wanakuta labda wanadumu kwa muda mrefu, hata kuoana wanavumiliana, ni wale ambao wana historia fulani. It's either walitokaga mtaa mmoja, unanifahamu vizuri, familia zinafahamiana, wakaenda shule moja wakasoma, baadaye labda wakaja kuachana huko, kila mtu akapata kazi sehemu nyingine, lakini wakija kukutana tena hawa watu, historia na mazoea ndio huwa yanafanya watu wavumiliane.
Kabisa.
Kwa hata kama hana kitu, yani kuna roho fulani hivi namjua huyu jamaa, nimemzoea na vitu kama hivyo. Lakini kwa ile mmekutana kimjini mjini, katika kapo 10 ambazo zitatengenezwa, ni kapo 2 peke yake ambazo zinaweza zikawa ziko real, lakini 8 zingine zote fake, kila mtu kapenda kitu kwa mwenzake, which is really
Ziko real, yeah. Unajua hata real unaweza kaja kama mtu akiona kuna assurance. Unajua, yani kama mtu anaona hapa kuna assurance, hapa naweza nikaipata mahitaji yangu ama nipo safe kwa kila kitu.
Yeah.
Ah, mbona real love inakuja? Yeah, real love pia inazaliwa kulingana na mazingira ambayo mtu anakuruhusu.
Kabisa. Kwamba hapa sasa jamani, hapa nikiangalia napata kila kitu. Huyu mwanaume anapambana, umeona, ana fight,
Yeah.
Nihangaike nini tena?
lazima nitulie.
Yeah, mtu anatulia tu.
Alafu unajua hata wakaaga na marafiki zao, wewe mwanamke anakupa, mwanaume anakupa kila kitu. Inakuwaje? Yaani unajua yale maneno ya marafiki pia yanamfanya mtu ajifunze kukupenda hata kama haikuwa mapenzi.
Kabisa. Yeah.
Ajifunze kukupenda kwa sababu wewe ni provider, una provide kila kitu kwake.
Unajua mjini hapa kikawaida, hapa mjini kupata kijana ambaye atajua majukumu yake, atakuhudumia, labda utakula, utavaa, utafanya nini, mzee sio rahisi. Yaani kupata mtu ambaye atakuwa yeye kabisa anajitoa kwako,
Yeah.
Yeah.
hamna, yaani ni ngumu sana.
Ndio maana watu wa kike wakipataga vitu vya hivyo wanakuwa ruba.
Kwa sababu yaani utampata nani? Labda mbaba huko ambaye labda yeye ana mke wake, alafu atakupangia sehemu,
Yeah.
Yeah.
lakini pia wala hamtadumu, mtaachana tu.
Nimecheka, kuna mimi mmoja ilikuwa inasambaa. Eti mtu mzee, mtu mzima ni unajua wastaafu wale. Anaongea kwenye video call afu kaijaza sura hivi. Alafu kama mpigwa screenshot eti niambie nikutumia 800,000 ya pipi. Yaani nimekutumia 800,000 utanunua pipi.
Maisha ambayo hayo ni maisha ambayo wanawake wengi wanayatamani sana,
Sema
Mzee mstaafu anajua amebakisha miaka mingapi ya kuishi, alafu benki ana mihela
mabinti.
yeah.
kibao. Kwa nini asikuspoil mtoto wa kike mdogo?
Hapo kitu kingine ambacho mimi nimekuja nimejifunza ni kuwa hata sisi wanaume ambacho kinatusaidia kidogo, sisi pia ni don't care.
Yeah.
Umestruggle, umepata pesa. Ukiona mazingira kwa sasa hivi yanakuruhusu na kuna access ya mwanamke wote kuvutiwa na wewe ama kuwa na wewe kwa muda huo. Na sisi pia waga tuna zile kukunja. Mbona maybe nilipokuwa sina kitu walikuwa waje na nini? So na wewe pia unaona okay, ni muda wa mimi sasa kutamba na nini. Lakini licha kwamba mtu unaweza kuona unatimiza haja zako kwa namna hiyo, lakini kabisa unakuwa unajua hapa hakuna real love. Like, but ingekuwa ni unaenda kwa hizo nini?
Yeah.
Yani unafanya selection ama uko si nisemeje ili kuweza kueleweka kiurahisi. Yani kwamba umeweka wewe mwenyewe criteria zako ya kwamba iko hivi na hivi na hivi. Yani kuna namna fulani hivi kidogo kungekuwa kuna funzo. Yeah.
Nimekutana siku moja na mjadala mtandaoni, wakasema kwamba siku hizi kwa nini wanaume wakitongoza mara moja mtoto wake akikataa hawana muda wa kumsumbua, kuhangaika naye, si kuendelea kumfukuzia. Mtu unaachana naye unaendelea na mambo yako mengine, hawarudi tena. Ushakutana na hiyo kitu kwamba ukimtongoza mtoto wa kike mara moja akakukataa, huna muda wa kuendelea kumbembeleza,
Yeah. Yeah. Huna muda tena kwanza kuchukua unang'ang'ania naye.
Lakini nahisi si ndio iko hivyo.
unaachana naye, unakula njia zako. Tofauti na zamani.
Yeah.
Zamani mtu anaweza kana akamfukuzia mtoto wa kike hata miezi, miezi, mwaka, bado anaamini tu kuna siku anampata.
Ah, miezi mtu anaye tu. Unajua mifumo sasa hivi imebadilika sana.
Hatuna muda, muda haupo.
Yeah. Kwanza sasa hivi kuna njia, yani unajua siku hizi kwanza wanasema mwanamke siku hizi hatongozwi. Umeona? Unaandaa mazingira tu.
Okay.
Yani siku hizi watu hawatongozani. Yani siku hizi kuna mazingira ambayo yanaandaliwa, unampata ambaye unamhitaji. Lakini zamani ndio kwa mtu anatafuta kile ambacho anakitaka. Kama anamtaka labda Ashura,
Sure.
Yeah.
basi nita make sure nitampata Ashura kwa gharama yote ile, nitapambana nini nita nini, namsubiria njiani, namsubiria wapi. Mifumo sasa hivi imebadilika sana. Umeona, zipo njia nyingi ambazo yani mabinti pia wenyewe pia nao kama unavyosema kuna mazingira wameweka ili kuweza kupata wanaume.
Yeah.
Kwa hiyo hawahangaiki sana kuanzisha mahusiano. Unajua zamani bwana ilikuwa hata mtu kuoa, yaani ukiangalia miaka 2000, 2000 na ngapi, yani 2003 huko nyuma, hata uoaji pia hata familia inahusika pale bwana, wa Chris bwana,
Yaani ni process fulani ambayo
Kabisa.
binti wa Jacob katulia yule, umeona sisi kama familia ile nyumba ile nenda kaoe.
Familia inakushauri kaoe kwenye ile nyumba.
Kitu kile.
Umeona? Lakini sasa hivi ndugu yangu umekuja daa uko zako Sinza hapo, umeenda kitambaa cheupe na kunywa zako nini, umeona binti kapendeza, kavaa kimini, umepagawa na mguu wa bia, mguu mweupe, hauna
Sasa mjuani mzee unampeleka mtoto kwenu.
Unasema tuna chemistry.
hata madoadoa. Ah, mtoto mzuri huyu, umeona, nikimpata huyu rangi yake ilivyo, tukizaa mtoto nitapata mtoto mzuri.
Watu wanaanza kufikiria hapo kwamba
Umeona kwamba mzuri yule, mweupe, ana sura, tukipata mtoto pale
yeah.
Namaliza shughuli.
lazima atakuwa mzuri mtoto ambaye tutazaa. Unaanza kwa naye, hey, mke wangu unamuita kwako, hujui mtu katoka wapi, hujui historia ya familia yake ni historia gani, yani una
Yeah.
Zamani unajua familia ilikuwa inafuatia mpaka magonjwa kurithi ya.
Oya.
Unajua ile familia ikoje yeah.
Yani vyote vinafuatiliwa, yani mpaka mtu nakuta anaoa tayari familia mbili zimeridhika na watoto wao. Ila sasa hivi huku mjini, yani huku mjini maisha tunaanzisha wenyewe, familia wenyewe, baadaye baba bwana, nipata mwenzangu bwana huko, mlete.
Yeah.
Yeah.
Yani ndio maana unakuta Mungu atusaidie tu kwa kweli.
Ndoa pia hazidumu.
Ndoa haziwezi kudumu.
Miezi 6, mwaka ndoa imekufa.
Kabisa, yeah. Hapo zinakuwa na manjonjo expensive na nini, yeah.
Mbwembwe nyingi sana.
Tujifunze sana kwa huyu mzee, kwa sababu mzee mizigo ilikuja mingi, ikachukua hela, baada ya kupotea ikaondoka.
Afu ikaondoka.
Leo pia sisi tuko busy kuangalia sana uzuri wa wanawake.
Yeah.
Tunapagawa na mizigo, of course tunapenda nyama nyingi.
Nyama.
Of course tunapenda supu supu, lakini sasa supu supu hizo zinakuja kwetu kufuata
Supu supu. Mchele.
Money, money.
mchele.
Kisu.
Umeona? Sasa inakuwa sasa tuwe makini sana.
Yeah.
Umeona?
So nafikiri Harmonize anapaswa hahitaji tu kwenda sijui kumsikiliza mzee. Akisikiza tu interview yeye mwenyewe anaweza kaelewa. Kwa sababu tayari ameshapigwa za uso nyingi.
Unajifunza tu kwa kusikiliza, yeah.
Anyway, sio kupigwa za uso kwa maana ya kuachwa. I don't know kuachana kwa waga inakuwaje. Lakini ameshapata hiyo experience ya kumwacha mwanamke akaondoka na mali and then yeye kaachwa kama alivyo. So umerudishwa nyuma kwa kiasi fulani.
Akapate somo.
Kuna amount umeipoteza pale, au sio?
Anasema range na nini? Range na duka ni vyako, nikabaki na manini?
Akamwa aya, inaumaga sana.
Akabaki na kengele, au sio? So mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Esco Donald pamoja na Jacob. Hii hapa ilikuwa ni recap. Huu mjadala kuna siku tutakaa tutauzungumza kwa kirefu zaidi kuhusiana na masuala ya mahusiano. Sisi kama vijana of course.
Alafu mmeongea kwa hisia kinyama, sema anyway, mimi
Unajua,
Ndio ulimwengu tunaoishi.
tuishie hapa.
yani sisi unajua pia wanaume lazima tuyazungumze na kidogo tuwaweke sawa dada zetu.
Huwezi ukakwepa mahusiano.
Na lazima uyalipie mahusiano.
Tuwatengeneze kidogo.
Inabidi siku moja tumwalike mtoto wa kike pia hapa ili tutengeneze ile gender balance, au sio?
Sure.
Ili na wao pia waseme kwa upande wao. Mimi naitwa Chris Favors, Esco Donald pamoja na Jacob.
Yeah.
Hii hapa ilikuwa ni recap. See you next time.